Watu wangu, we huyu dem alijirusha mwenyewe kwa kikaangio. Hii story nayo ni noma. Mrembo alipitia shule tu fulani ya hivi hivi, mnajua zile ma high school zenye manze watu tu hupitia hawapitagi, zile ma high school tu narushwa na mzazi juu ulifail mbaya, ulianguka tu ile mbaya. Alafu hizo high school kazi yao tu kusneak, kazi yao kucheza tu na walimu, kuhanya nini. Na ilikuwa girls school, watu wangu. Watu wangu, hey. Huyu dem alijipata hiyo shule, akang'ang'ana akamaliza shule, lakini by the time amemaliza shule amefukuzwa mara kadhaa, kusneak, kupatikana na manoma za mara amepatikana na chali kwa nyumba yao saa ile wamefunga shule. Mara hii alikuwa dem moja mezesh, alafu marafiki wake noma mbaya, noma mbaya. Wale tu wabaya, ile unajua tu, ile tu unajua tu kadem kako tu na the wrong crowd, ile mbaya. Hivyo ndio ilikuwa na huyu dem. But Mungu ni nani? Bado venye alimaliza high school, huyu dem akapata visa ya kuvisit, and we are talking around back then, kidogo si sana, kidogo tu, right time ya venye tu Obama hizo era zake aliingia, so kulikuwa poa sana, climate haikuwa mbaya. Akalanda hapa na akaanza job. Alikuja kaa visitor, lakini of course chini ya waba, akaingia chini ya waba, mnaniget? Kuingia chini ya waba akachapachapa job, kuchapachapa job. Kitu moja weird na huyu dem, ali maintain friendship na mademu wake wa high school. So tu hizo tabia tu, akiona tu jamaa na do anamshika, akimshika juu dem pia alikuwa mrembo mbaya, mrembo yani ni mrembo, alikuwa tu sawa, wacheni tuseme hivyo. Ii, watu wangu, ushaiona mrembo kuna venye amejaza design fulani, unaona tu venye huyu amejaza na venye rangi imekaa proper na venye anajieka nywele proper na venye kadimina kake fulani kazuri, lakini manze, mnajuanga pia haina huwa inajificha, inavaa kama kondoo. Unakaa na kondoo hapa, kumbe ni haina inakula kondoo zako zingine. Huyu dem alikuwa masquerader, yani sniper, until siku moja akapata jamaa fulani na akamlike. Hakuwa anatumia, alikuwa akitumia majamaa vibaya sana, lakini siku moja akalike huyu jamaa, lakini sijui kali mlike sana juu pia alikuwa na mcontrol control matime, alikuwa matime nikaa na act nikaa mpendi but anampenda, lakini tu hata mabeshte wa huyu jamaa walikuwa naona huyu jamaa, uko sure huyu dem anakulike huyu jamaa? Na yeye aliona dem nikaa anajipa, akapenda dem, akasema, akajirusha ndani. Ii, wanaume, mwanaume akiona kitu mzuri alafu aone hii kitu imempenda na anaona guy, sijai afford dem mrembo hivi, na huyu dem, mwanaume anaweza do anything kupata huyu dem. Mwanaume akifall in love, ata do anything. Bas, huyu mwanaume alikuwa amegraduate na amechapachapa job kiasi, na alikuwa anaishi kwa hizi mapato supu supu gated community, lakini kadem kalikuwa tu na maroommate hapa pale hapa pale. Saa zingine anajipata ako na jamaa kidogo ameachana, lakini venye walipatana na huyu jamaa ni kadem alijipa kimpango, mpaka hata watu wakasema, "Huyu mrembo wetu ni kama amechange, amekaa karibu 6 months na huyu jamaa noma." Na dem ni kweli nikaa alichange, alipunguza tabia za kurukaruka nje, alipunguza tabia za kuachaacha tu majamaa ovyo ovyo, yani alipunguza mwenendo mbaya mbaya, lakini bado Alikuwa na ile crowd yake ya Kenya, na bahati ingine tena mbaya, dem fulani tu kutoka high school yake, classmate wenye walikuwa na haribu pamoja, akaland tu hiyo city, ikakuwa sasa ni ka best friend yake. Iye, sema dem kumislead mwenzake. Huyu dem sioni kama hangepelekwa hiyo shule na kama si hiyo crowd, mi naona huyu dem hangekuwa na tabia kaa hizo. Kidogo ni kaa yeye ndiye alikuwa na bebwa bebwa sana na mapia pressure nyingi. Sasa watu wangu, watu wangu, huyu mrembo ameingizwa, amechukuliwa na huyu jamaa. Jamaa kidogo ameambia huyu dem, "Ah, mi nitakuoa." Dem akaona haya, huyu jamaa kuna venye namlike, lakini si ati amefall in love sana, lakini anamlike mpaka watu wamenotice, ai, huyu dem ameshikilia huyu jamaa, mpaka watu wakaamini, ah, huyu dem sawa. Jamaa akamwambia anamuoa na akamwambia kama tuanze kuishi pamoja, na si unadai hauna hizi pepa, nitakusota. Ah, dem nani? Ah, yeye akaona jamaa si mbaya, kuna venye namlike, wacha niingie. Hata beshte yake, demu yake anamwambia, "Ah, ingia hapo, huyu jamaa ako na mapepa na ako na nini, yani ako na kila kitu, yani ako na everything, yani na ako na do, amegraduate." Mnaniget? Ah, watu wangu, hey, my friends, dem aliingia, dem akaanza kuishi na huyu jamaa mahali pazuri ya papto supu. Sa jamaa alikuwa na job poa na alikuwa akienda, huyu jamaa alikuwa akienda day shift 9 to 5, job moja proper. Sitasema ni gani juu hii ni true story kabisa manze, nimepigiwa na nimeambiwa ni ukweli, so naficha majina, naficha places. Ah, jamaa naenda 9 to 5. Mrembo na yeye alikuwa tu anachapachapa tu part time hapa na pale, utu twa kusit sit mashosho, mnaniget? Alikuwa tu ana chapa tu kuchapa kuchapa hapa pale tu pesa yake ya ziada, juu jamaa anamwangalia poa, unaniget? Jamaa ako na do, jamaa analipa bills, mrembo ah, niko nini? Na pia beshte yake, demu yake wanashinda shinda na yeye pamoja. Siku moja wamechill na beshte yake former classmate kwa keja tu, wana watch watch vitu wakichapa story, alafu wakasikia mlango imegongwa, ndui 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 nga, wakafungua. Jamaa akasema, "Maintenance, I'm just coming to check on a few leakages upstairs. Kuna mtu bathroom yake imeleak, so I'm inspecting the ceilings to make sure leakage haijafika kwenyu." "Ah, come on in, come on in." Jamaa aliingia, ni jamaa mweupe, mzungu mrefu, jamaa maintenance ako na ameshona poa, ana kanywele amekata poa, anakaa umri kama anaenda kugonga 33 34 hapo, hizo ma age. Jamaa amemature, jamaa handsome. Mpaka mademu akacheki hivi, na ujue huyu demu mwingine ni gangster, ni luchiluchi. Jamaa akaingia akaambiwa, "Cheki we inspect, usijali nini nini." Ah, jamaa akawasalimia huyu dem mwingine akaanza kuwa friendly na huyu mzunye. Mzunye na yeye akaona ala, hii kwani hapa watu ni wazuri aje? Afrika wetu ni wazuri aje? Na ujue pia huyu mrembo kuna venye ameweza. By the way, hii episode brought to you by Marto and Tshirts. Kama nataka Tshirts custom made ama hii kama hii Kenya Bus, endeni kwa Marto and Tshirt, link iko hapa below. Na pia Hii episode brought to you by, of course, Megmeg Diaspora Insurance. Hiyo insurance mi explain venye ukuwa unaona hata hiyo ngepa na cheki link iko hapo down. Ka unataka insurance ya death insurance yenye ukidai unapewa 30K ama family member unapewa 30K, ama unataka tuseme kuna iko na packages nyingi, kikikuramba uumaniwe ukose salary, inakucover salary yako for a very long time. In case for mambo ya inheritance uache legacy, inakusaidia na mambo ya inheritance. Kitu mzuri hii kitu ni safi, na pia unaweza pull out cash yako ukilipa premiums for a while, unaweza pull out cash na ufanye vitu hapa na biashara pale, ama in case una emergency. Kitu safi sana. Cheki ni link hapa below na namba ya Megmeg ndio hii. Haya, tuendelee na story. Jamaa amenasho ako fiti. Mademu ametake interest, lakini ni kama huyu jamaa alikuwa sana sana interested na huyu dem mwenye ameolewa anaishi kwa Ikeja. Unaniget? Lakini aliacha namba yake na both of them, na pia yeye akapewa namba. Ama demu amepeana namba kwa msee wa maintenance. Hii jamaa kaenda, siku zikaendelea kidogo, jamaa wa maintenance akakuja tena, hakupata huyu demu mwingine beshte ya huyu. Na nakaa mkucheki mambo za pest control nini nini nini, na cheki cheki tu pia nione kuinspect tu hapa tu hapa pale. Amekuja ameanza story na huyu dem. Huyu dem ameambia dem yake, hii ni aje? Huyu mlami amekaa tena. Manze kwanza leo anakaa poa. Ana hizi makaki na amevaa ki Tshirts kimemshika maintenance na amekuja na matools. Jamaa mrefu manzi anakaa poa hata kuliko Mkenya wetu, ndiye anasema ati manzi anakaa poa. Lakini akaambia huyu dem, si ni aje, si ujichanue ukikuja hapa saa zingine tunamuita tunamwambia akuje angalie kitu, kumbe ni wewe uko area. Lakini huyu dem mwingine akakuwa discouraged, akashindwa, ai mbona huyu alijaribu kuita huyu jamaa, huyu dem huyu jamaa kwa hii reply nikaa alilenga. Time fulani akamtext, jamaa akatext back very general, lakini huyu jamaa nikaa ako interested na huyu dem. Sasa huyu dem anaambia huyu dem, wewe huyo jamaa kuna venye amekulike wewe, mi nikaa hajanifeel. Akaanza kuambia huyu jamaa, huyu dem yake, sasa huyu dem ameolewa, ni aje wewe hujai test mzungu bana, hujai test mzungu, unatupa chance. Mzungu anakuja hapo, hata pengine amejifanya kukuja kuinspect pato na kumbe amekaa mtu kukucheki, hebu ongea ongea na yeye. Ai, huyu demu wangu hakuwa na hizo thoughts, hakuwa nazo. Akaanza kukoraptiwa na huyu beshte yake. Beshte yake na yeye kidogo akazidi kujaribu kucall huyu jamaa, mpaka huyu jamaa akaingia box ya huyu dem mwingine, lakini bado akaanza kuwa interested na huyu. Huyu dem mwingine hakuambia huyu dem ati hata ameanza kumeet huyu jamaa mzungu. Mzungu ameamua acheze zote mbili. Akaambia huyu dem, kuna venye huyu dem beshte yako, yeye unitafuta tafuta, but mimi mlenga tumekuwa tu mabeshte. Na huyu dem mwingine ameamua hata ambia huyu ati kuna venye huyu jamaa sasa ameanza kumvibe. Huyu dem na yeye Mkenya wetu ameolewa ndio apate utas. By the way, at this point washaoana na ashafailiwa pepa. Huyu dem na yeye akablanda, akasikiza huyu dem mwingine. Ikafika mahali anaanza kujipa kwa mlami. Aki siku moja tu alishikiliwa hivi. Mlami ni mrefu, mlami mrefu, ameshona. Kadem kalikuwa kamebeba vizuri, lakini ni kafupi kidogo, wastani, kadem kasawa, lakini ni kadogo. Kalibebwa tu hivi, kalikunjwa hivi na mlami wetu. Ya, watu wangu, kwisha. That was it.
Dem tu alisikia tu nyundo nyundo, na ujue jamaa wake yuko job. Mnasemaga wazungu hawajui kuperform. I guess huyu aliweza. Juu huyu dem nika alianza kupenda huyu mlami. Sa every day. Siku zingine anamisa anasema alikuwa off. Watu wangu, sa ile huyu mlami ako off, akoko huyu mrembo best ya huyu dem. Noma! Anachanganya wote wawili. Noma. Ikafikia point huyu dem hii nikaa anaanza kufall in love na mlami. Alianza kufall in love na mlami. Kidogo ameanza kuletana na chali yake, na ujue chali yake amemfailia kidogo. Ndio hiyo interview wameambiwa inakam, na ameanza noma kidogo. Wameenda interview na dem amepewa visa ya nini, green card ya 2 years, na bado anafunikwa. Dem alibulanda venye aliona amepata green card. Do you know alianza saa madharau tena zaidi. Do you know alienda ameachana na huyu dem na huyu jamaa wake, waliachana. Jamaa alipiga heartbreak. Ushaiona jamaa amekuwa depressed? Jamaa alipigwa heartbreak. Jamaa hata alikuwa ashaambia watu Kenya kwao amepata wife na ataenda kudua harusi meja Kenya. Jamaa alikuwa amependa huyu dem, amejua ameweza. Jamaa ndiye alikuwa analipa bills, jamaa ndio kila kitu. Dem job yake ya chape chape. We dem ameachana na jamaa, miezi 2 haikupita, haikupita miezi 2, dem anaamka morning kama kawaida, anajipata anatapika ball. Watu wangu, ball! Dem amepata ball. Hey. Dem alishtuka akashindwa, kai hii Amerika hata kani ball mtu hutoa ball wapi? Dem alishtuka, hata aliogopa kutoa ball, akashindwa ni aje, lakini for some reason instincts zilikuwa zinamwambia hii ball ni ya chali wake Mkenya. Akaenda akaambia beshte yake dem, beshte yake amepata ball. Wacha beshte yake dem amconfront, akamwambia, "Guy, umepata ball?" Dem akamwambia eh. Dem yake akamwambia, "Aki walai, umepata ball walai?" Akamwambia eh. Dem akamwambia, "Guy, hata mi niko na ball ya huyu mlami. So ball yako ni ya mlami ama ni ya hazi?" Ngori, ngori. Huyu dem anamwambia, "Guy, mi nimekuwa nikienda out na huyu mlami. Demu wangu hapa amejishika kichwa, bibi ya huyu jamaa, umekuwa ukienda na huyu mlami na mbona hukuniambia? We unaona nimeachana na jamaa yangu na nijue huyu mlami, hata nimepata kwangu, nimepata roommate, umeniona tu nikitoka kwa jamaa wangu, haujai niambia. Sasa unaniambia venye umepata ball." Aya, akamwambia, "Mi sikujua hata uko serious na huyu mwanaume." Dem akamwambia, "Siko serious na yeye, lakini mi nimempenda. Sikuwa serious, nimempenda, ndio maana hata nimeachana na chali yangu." Bugudha bugudha. Huyu dem na yeye ni kama amependa huyu mzungu. Huyu dem amependa mzungu. Huyu dem ndiye aliambia huyu dem, "Cheza kama wewe, huyu mlami utaenda bila kuuma mlami, uma mlami." Lakini huyu dem aliambia best yake uma mlami, lakini hakumwambia kuwa serious na yeye, hakumwambia aachane na chali yake. Wakaanza kugongana. Dem alisema kwanza yeye hatoi bola, anataka mtoto wa huyu mlami. Mlami na yeye Alisikia amechapa wote ball, alihama state, aliquit job, akachomoka, akasema kani child support mnaweza nitumiaga baadaye. Alichomoka. Hey, sema mademu wawili wanajua wako na ball, na wote wanajua hii ball ni either ya huyu mzungu, mmoja anajua ni ya huyu mzungu, huyu mwenye ako na bwana anajua inaweza kuwa ni ya mzungu ama bwanake. Watajua mtoto akizaliwa waone rangi. He, dem, he, kuona ameblunder, mzungu amemuacha, na yeye aliamua kukasirikia jamaa wake. Jamaa wake ako heartbroken mbaya, ako karibu ku give up kufuata huyu dem, but at the verge ya huyu mwanaume ku give up, huyu dem ndiye amerealize, he, hapa kuna blunder. Amerudi kwa huyu jamaa, amemwambia, "I'm so sorry, nilikuwa kuwa too confused na marafiki wangu, I wanna get back with you." Ui, mwanaume amechanganyikiwa. Mwanaume akipenda dem, dem anaweza mzungusha, amrushe. Yani huyu mwanaume, do you know, juu hajui ka alichezwa, hajui ali accept dem back, although ni kama hakumu accept vizuri, alikuwa tu na maspeculation zake, but noma ndio hii. Jamaa naye akaambia dem, na mimi walai, just a few weeks ago nilicancel green card yako, niliita immigration. Ah, bulanda. Dem alikaa hivi tu, alianza kulia, akashindwa, hii ni mess gani nimeingia kwa mess gani hapa? Mpaka aliacha kuongea na huyu dem mwingine, akamwambia, kwenda huko we na mzungu wako, kwenda huko, sitaki kuwahi kukusikia tena. Mazee, ulikuja hii Amerika, umeni influence kutoka high school na marafiki wako. Angalia, mlinifanya nikamess kole, nikamess high school, mulinifanya nikasneak, nikafukuzwa multiple times, nikaribu hata mapero wangu they don't trust me so much. Yani alafu umeingia hapa Amerika kunimess tena. Are you a devil? We, huyu dem alirealize alikutana na shetani akiwa high school and the devil followed her to America. Na I think hii ndio title ya hiyo episode, The Devil Followed This Kenyan Lady to America and Messed Her Life. Juu huyu dem alikuwa anaenda kurekebisha maisha yake, huyu dem alikuwa tu sawa, lakini venye huyu dem alikuja tu state yake, wakakuwa tena mafriends, akamess. Noma influence, watu wangu. Dem ilibidi ameachana na huyu jamaa, akamwambia Sauli, cancel ma green card zangu aje. Jamaa akamwambia, "No, no, no, we can fix this, tunaweza ongea na lawyer nini nini." Ah, pepa zilienda sawa, yani sawa, asi sawa sawa, zilienda sawa sawa, yani ile so ya ndimu ama ile ya maziwa mala, sour milk, sweet and sour, yani mapepa zilienda mbaya. Ah, ilibidi wameachana. Hata huyu jamaa akatupa mikono akasema, ah, kama ni child support, mtoto akizaliwa lete child support, tacheza nayo, kwani iko nini? Jamaa alingoja mtoto, akangoja. Dem alienda kuishi huko, alisuffer, lakini jamaa alisema nitakulipia kliniki yote na huyo mtoto akikuja I'll take care of the baby, lakini mimi na wewe reke tu manuomeni. Harusi yetu na ya keke ate imevujika na kama ruguye hore waturugi bila sukari.
Osa kana oso ti ũhoro. Wasapiri, mnanielewa? Hata kama naimba na accent. Noma. That's how relationship ilivunjika. Dem alikubali influence yenye ilimharibia life high school, ikakuja shetani akamfuata mpaka Amerika in the name of friendship. Watu wangu, mtoto venye alikam, Mzungu jamaa ndio aligundua guy, kumbe ulikuwa unanicheza. Dem akamwambia tu roho safi, guy, mto hii ni yule maintenance guy nilikuwa nakwambia alikuwa nakaa mkucheki ma leakage na nini, huyu mto hii nio, but I'm really sorry. Dem ilifika mahali akaregret. He, na sijui kwa nini mademu akifika mahali wanabomoa kabisa wao uokoka. Dem aliingia church hiyo state fulani, sasa ni member wa church fulani mzuri na katoto kake kamlami kapointi ako tu sawa, anaishi maisha yake, anaishi maisha yake I guess. Jamaa na yeye aliendelea na life yake. Watu wangu, jamaa alisonga tu mbele, sijui ka alioa ama kuoa, but hivyo ndio story nimepigiwa bana. So watu wangu, ladies and gentlemen, hey, kuweni chonjo who attaches you. Ni nani unashikana naye kwa life yako? Be careful ni nani. Au marafiki nyi usema huo ni rafiki hata wa utotoni, hatuwezi waiachana. That could be the devil in your life. Na ukitrack back, hebu angalia kama wewe ni mtu hata umekuwa na ma DUI, umepewa ma DUI na karao juu ya kukunywa kunywa, ama umejipata tu kwa manoma zingine za ujinga, ama umejipata umekosana na wife, hebu angalia vizuri kama marafiki wako walikuwa chanzo. Saa zingine ni marafiki. Hebu angalia vizuri uone kama kuna watu kwa life yako wamekuwa wakikufollow hata kutoka Kenya. Hao watu, let me warn you my friends. Huyo mtu, huyo hao ma friends wako ni kunywa nao, au ma friends oh, to die for, au ma friends mnakunywa nao na wajali kama una drive, kama umelewa or not, au hawajali kama utalala na madem strangers every day mkienda club or not. Hao ndio watakuwa responsible for your death. Au ndio watakutoa kwa hii dunia indirectly. Hao ndio watakuwa the real reason for your downfall. Be careful who attaches themselves to you, especially for life. Kuna watu, mimi kuna watu walikujanga hata nikiwa na ministry wakajaribu kuiangusha, wengine wakakuja wakaivuta, wakaiba kadogo wanahepa wengine, na nikaona hawaendagi mahali, unapata tu wako hapo. My friends, ilibidi nikate watu, na nilikata wawili hivi for good, juu niliona hawa venye wanakam huko chini mbele, tukianza wako hapo, wanakuuma hapa, wanakupuliza, wanakuuma pale, wanakumislead hapa, unajikuta kwa ngori wao, unaona life yao inaendelea, wanakufanyia hii life yao, mnaingia hapa na si ulevi ama nini, general life. Nikakam kunotice hawa watu nikicheza wanaweza nimaliza huko mbeleni. Ukiwa kuna mtu kwa life yako na unaona huyu mtu anakuleteaga maswara na anakuleteaga manoma ama anajaribu kukuinfluence the other way, yeye ndiyo chanzo cha wewe kuletana hata juu na wife, ama hata mkiletana juu unampelekea shida zako, yeye ndiye anataka hata break up, na maybe si kitu ya ku break up. Yeye ndiye anataka ucheze wife wako, yeye ndiye anataka ucheze hazi yako, Yeye ndiye anataka hivi, yeye ndiye anakukunywisha mnyweso, anataka ulewe zaidi, ati leo tujimalize. I warn you, my dear friend, hao marafiki ndio chanzo cha your downfall and they could be responsible for the end of your life. You could live up to 100 years na mtu akupunguzie maisha uishi only 55, sababu umeaccept mtu as your best friend from back then, mko attached emotionally na muli riot na wao na mkaingia kwa shida nao na maybe wakakusaidia kutoka kwa tushida twingine, ukaamua wewe, hawa ni matudaefo, mimi ni mbogi yangu, siwezi achana nayo, hawa ni wangu, watu wangu. We chunga. Like I said, episode brought to you by Marto and Tshirts and Diaspora Insurance. Mr. Sam the Creative with BANANALAND Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.